Hapa usiponibariki Bwana, naomba nibarikiwe nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Baba, nakuja mbele zako nikisema asante kwa ajili ya nafasi umenipatia ya kutembelea hapa. Kuna Wakristo wenzangu. Baba, nasema kwamba umenituma hapa leo nije niongee na hawa Wakristo na kuomba unipatie hekima. Chochote nitakachokisema mbele ya madhabahu Baba, uwe ni wewe umeniongoza Baba, niseme kwa kuwa umenituma. Baba, ninajua kwamba nafasi tuliyo nayo mbele yetu itakuwa yenye mvutano mkubwa Baba, na kuomba uwasaidie hawa Wakristo na hekima ya kuweza kuchagua ama kuelewa ni kitu gani wanatafuta. Baba, najua tumekosea na kuomba utusamehe, na sala hii fupi naileta kwako kupitia kwa mwana wako ambaye ni Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Nataka mshike majina mawili kwa sababu niko na majina manne na nikiwapatia yote atawakoroga. Sawa sawa. Kwa kuwa niko na jina la surname la baba yangu na niko na jina la mzee wangu. Sawa sawa. Kwa hivyo nawaomba niwapatie tu majina mawili ambao jina langu naitwa Grace Mumo. Sawa sawa. Mimi ninaitwa Grace Mumo na ni mzaliwa wa Dzombo Ward. Dzombo Ward, kama vile Pastor Dan amesema, yeye ni jirani yangu. Andiko moja huwa linasomwa sana, andiko la Hosea. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Huwa lile andiko linasomwa sana na Wakristo. Na andiko hili huwa linataja kuhusu wana wa Israeli. Ukisoma kitabu chote kitakwambia kuhusu wana wa Israeli walifika mahali wakawa wamekosa kujua mwelekeo. Hosea alitumwa akaenda akaambia, enda uambie kinachofanya wapotee ni kwa sababu ya kukosa hekima. Tuko pamoja nini? Hekima. Lakini kukosa hekima huku kuliwaletea matatizo mengi. Walifanya maamuzi yasiyofaa, walifanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hakupenda. Na ukifanya vitu Mwenyezi Mungu hapendi, mwisho wako ni gani? Si ni kuangamia? Kama unafanya vitu ambavyo Mungu hataki ufanye, wewe utaangamia. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo ninaposoma kitabu cha Hosea, ninalinganisha kitabu cha Hosea na wanasiasa wa saa hii. Wanasiasa kwanza wanamsahau Mungu na wanafanya vitu ambavyo haviambatani na dini yoyote. Kuna mwanasiasa hana dini, aenda ni Mkristo ama ni Muislamu, si ndio? Katika hizi dini mbili, ni dini gani huwa inakwambia uibie watu? Dini ya Kiislamu inakubali watu waibe? Dini ya Kikristo inakubali watu waibe? Kwa hivyo wakati mtu yeyote anajiita kiongozi na anakosa kumkumbuka Mungu kwamba Mungu ndo alikuweka hapa na si ukae pale, ni usaidie wale watu wake. Wewe unakuwa kiongozi asiyefaa machoni pa watu na machoni pa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Tunaelewana? Na kwa sababu wanasiasa wakiwa kwenye madhabahu. Kwa hivyo tunapaswa sisi kama wananchi wa Dzombo tujiulize, Mungu utatupatia hekima ili tujue ni nani anatuambia na anatuambia nini, na tuweze kuchagua tukiwa tunatumia hekima ya nani? Tunaelewana mama zangu? Kuna jirani mmoja waliishi kwa nyumba. Huyu mmoja alikuwa kipofu, alikuwa anaitwa Juma. Na kwenye hiyo ujirani kuna mama walikuwa wamepakana, mama huyo alikuwa anaitwa Mwanajuma. So Mwanajuma alikuwa macho yake yako sawa, lakini Juma macho yake yalikuwa hayaoni. Sawa sawa. So huyu Mwanajuma akawa labda akipika anampelekea chakula sometimes, akipita akimuona yuang'ang'ana na kale kajiti yuamshika, yuamuonesha mahali atapita. Lakini kukatokea time kwamba Juma aliondoka. Juma akakaa kama miezi 2.
Alikuja direct mpaka kwa mlango wa Mwanajuma akabisha. Mwanajuma akachungulia kwa dirisha, akaona ni Juma, na kwa kuwa alikuwa ametoka kuoga, akafikiria kwa kuwa ni Juma na huwa haoni na nimekaa sana sijamuona, sitavaa nguo. Akaenda akafungua, si anajua ni kipofu. Haya, si Juma akaingia. Mwanajuma akakaa, "We vipi jirani, ulienda wapi?" Akamwambia, "Mimi hizo siku unaniona nilikuwa nimeenda hospitali, halafu nilikuwa nimeenda kutibiwa macho. Hey, na hivi unavyoniona mama, nimetibiwa macho na macho yangu yanaona." Ah, Juma akamuuliza, "Kweli yanaona?" Eh, anaona. Akainuka akamfanyia hivi, akamwambia, "Naona, wataka usinitoboe macho, naona mama, nenda ujistiri, nenda uvae nguo." Leo wanasiasa wanatuchukulia sisi kama Juma, si ndio? Wametufanya vipofu, lakini tumeenda hospitali na tumerudi. Kwa hivyo macho yanafanya nini? Macho yanaona kwamba ile barabara siwezi kupita, si ni kweli? Macho yanaona kwamba hapa hakuna stima, si ni sasa? Ama hiyo haioni, hauoni? Si unaona hakuna stima? Macho yanaona kwamba hawa vijana wako na matumaini makubwa sana. Macho yanaona kuna watoto wachanga hapa ambao wanatamani waishi maisha kama Wakenya wengine, si ni kweli? Hili kanisa limebarikiwa, upande mzima huu mmejaza watoto, ni kumaanisha hili kanisa lina mahali linaenda, kwa sababu ili kanisa likue lazima tuwe na nini? Na wale watoto. Lakini hawa watoto sisi tuko na jukumu la kuwapatia mwelekeo na tuwachagulie viongozi ambao watawasaidia wasiishi kwenye maisha ya uchochole. Nina communicate? Am I saying something? Kwa sababu wewe maamuzi yako mabaya leo yatakugharimu miaka 5. Yule mtoto atakuwa na miaka mingapi? Huyu amekaa hapa. Wewe uko na miaka mingapi kijana sasa hivi? Ako na miaka 7, si ndio? Tukiongeza miaka 5, hiyo ni miaka mingapi? Hiyo ni miaka mingapi? Huyu mtoto atakuwa amekaa miaka 12 kwa maisha ambayo hakupaswa kukaa. Kama wewe ukiwa mtu mzima ungefanya uamuzi unaofaa. Tuko pamoja? Kwa hivyo wanasiasa walitumia mbinu ile ile ya kudivide and rule, na kwa sababu sasa hawakuweza kudivide Kenya, walidivide nini? Tribes. Kuna mtu amesema tribes? Walidivide kwa ukabila, na hata sasa tunavyoongea siasa zinaenda na nini? Na ukabila. Sasa mimi nataka niulize swali moja, tukiwa tumeketi hapa, na nimependa sana venye sikupata watu wengi, kwa sababu ukiwa na watu wengi watu huwa hawakusikizi. Tuko pamoja? Nyinyi kidogo, hata Yesu alipokuwa hapa duniani alichagua watu wangapi? Wangapi? Unafikiri dunia ilikuwa na watu? Ilikuwa na watu wengi, lakini alichagua 12 kwa sababu ukiwa group ndogo mnaweza elewana na ni rahisi kuongea. Sasa mimi nataka niulize hivi, sahihi Kenya mafuta bei ya chini, kwa nini? Kwa nini na wao ndo kabila ambalo ni kabila ambalo labda liko na viti vingi, ni kabila ambalo labda liko na usemi. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo kufikia sasa ukabila umetusaidia ama haujatusaidia? Nataka mnijibu kutoka kwa mioyo yenu. Kufikia sasa huu ugonjwa ambao unaitwa ukabila umetusaidia ama haujatusaidia? Asante. Na tukiendelea na huu ugonjwa, unajua kama unajua ugonjwa wako unaougua, unajua ni rahisi kupata tiba. Unajua kwanza ukienda hospitali ndio uanze kutibiwa, unatafutwa wewe waugua nini? Sasa waweza tafutwa wewe mpaka pesa zikaisha na hawajajua ugonjwa. Lakini kama hospitali ukifika, daktari amejua ugonjwa wako, kutibiwa ni rahisi. Sasa nyinyi mshajua ugonjwa wa hapa Kwale ni nini? Because tutaongea sana, tutamaliza madaftari, si ndio? Lakini kama hatujui ni nini kinatusumbua, Najua mumetembea hapa, najua si ati hamujawahi tembea, si ni kweli? Mshaienda kaunti zingine mkakuta ziko na barabara? Halo? Mshaienda mkapata ziko na barabara? Yaani mshaienda kwetu? Mshaijiuliza kwa nini hii kaunti hakufanani na kule kwetu? Halo? Unaona uko na shida, kumbe wewe hujui. Sasa sijui kama nyinyi watu wa Dzombo, ndugu zangu, mnafeel kwamba tuko na shida ama mko sawa? Ha? Tuko na shida, si ndio? Shida yenye tunaona saa hii na macho yetu bila kuingia mbali ni barabara. Si ni sawa? Lakini kuna mengi na mengine. Kwanza Gen Z, hiyo dawa mko na? Sasa nataka niwatajie mambo matatu ambayo yamefanya Dzombo ifike hapa. Sawa sawa? Mambo mangapi?
Matatu.
Mwambie huyo uliye naye hapa. Grace anasema mambo ni mangapi?
Matatu.
Sijasikia ukimwambia.
Grace anasema mambo ni matatu.
Mambo yametuletea hii shida ni mangapi?
Matatu.
Matatu. Jambo la kwanza, wakati mnachagua uongozi ama viongozi, hamuwapatii nafasi ya kuwasikiza na mkajua sera zao. Sawa? Tuseme mimi nimekuja hapa kuna harambee. Na sasa hivi nangojewa mahali, na kanisa ingine naenda saa 8. Si ndio? Viongozi wa Kenya atakuja hapa, "Pastor, sasa hapa mchango wangu ndio huu." Si ndio? Naomba muikumbuke. Atoke afanye nini? Okay, sawa. Ametoa pesa ya harambee, sawa. Si ndio? Amesema mumkumbuke, sawa. Je, mumejua sera yake? Ni viongozi wangapi huwa mnawauliza sera zao kabla mwachague? Mama? Hakuna. Sasa hapo ndio tunaanzia shida. Tuko pamoja? Shida namba 2. Ambia mwenzako shida namba 2. Shida namba 2 ni ukabila. Sasa huu ukabila, mimi nikija hapa kwa kuwa mimi ni wa kabila fulani, naja na kuomba kura na kabila yangu. Sawa? Haya, mwaneu mchetu. Si ndio? Haya, nikienda kwa hii lugha nyingine, haya, uho wenu, mimi ni wenu. Nikuseo muno. Wewe, kwa mfano, nikupatie mfano wa huyu mama. Huyu mama labda mume wake ni Mkamba. Si ndio? Mimi nimekuja kumuomba kura kwa kuwa mimi ni Muruma. Sawa? Hiyo kura ya mume wake nimemuomba? Si nimeomba kura ya kikabila? Nimemuomba kura ya mume wake? Sijamuomba. Kwa sababu mume wako si kabila yako. Wakati watu wanaoana, wakati watu wanafanya nini? Wanaoana na wanapata mtoto. Wewe mama umeletewa mtoto na kijana wako na mkaza mwanao. Mjukuu ndo huyu ameshikwa. Huwa jambo la kwanza unauliza, huyu mjukuu ni kabila gani? Wewe unauliza? Kwa nini hauulizi? Si ni mjukuu wako? Hata kama ni kabila gani inakusumbua? Kwa hivyo wakati wote ukiona mwanasiasa ama mtu yoyote anakuja kukuomba kura kwa misingi ya kikabila, jua umepotea.
Umepotea.
Jua umepotea. Kwa sababu mimi napaswa nikikuangalia hivi nione Mkenya, nione kijana ambaye ako na matumaini ya kupata uongozi bora, kijana ambaye ako na matumaini ya kuishi maisha mazuri kuliko ya uongozi bora. Mimi hiyo ndio naona. Sasa sijui yule kiongozi akija hapa atakuona wewe kama kabila ama atakuona wewe kama Mkenya. Namba 3. Namba 3. Huo ugonjwa ni mzito sana. Kama ni vaccine, basi unahitaji kutafutiwa vaccine. Sijui utatoa vaccine wapi. Huo ugonjwa unaitwa bumulo. Tuko pamoja? Ule ugonjwa ule umeingia mpaka ndani ya mishipa. Na ule ugonjwa unazidi kutuingiza kwenye shimo ambalo tutahitaji miaka mingi kuliko ile tumetumia kupata uhuru ndio tutoe ule ugonjwa. Sawa sawa? Na nataka kuambia sababu. Mnajua kwamba Dzombo Mchanga wetu umebarikiwa. Sawa sawa. Mchanga wa Dzombo umefanya nini? Umebarikiwa. Na umebarikiwa na climate nzuri sana na tuna uwezo wa kuzalisha. Actually, Dzombo is the food basket of Kwale. Ama hamjui hivyo? Mko na habari? Cash crop zenye tunaweza kupanda hapa Dzombo tunaweza hesabu zaidi ya 10. Ni ukweli? Tukianza rangi, tuje na ufuta, tuje na maembe, tuje na machungwa, tuje na chenza, tuje na korosho. Hizo si ni nyingi? Unajua hiyo ni baraka. Si mahali kwingi Kenya unaweza kupata kuna uwezo ule mchanga ama ile climate inaweza kuwa na cash crop kama hiyo. Lakini je, mbona sisi ndio tuko nyuma kuliko zile kaunti nyingine? Uliza mwenzako, kwa nini sisi tuko nyuma?
Haya,
Kwa nini tuko nyuma? Ni kwa sababu, sasa wacheni niwapee sababu. Ni kwa sababu wanaangalia, wanaona hao watu tukiwaamsha, hao watu tukifanya nini, watakuwa na pesa mfukoni. Wewe ukiwa, kwa sababu wewe unaweza lipia mtoto wako school fees vizuri, wasichana wako unapeleka college, vijana wamemaliza shule wameenda university, kila kitu inaendelea. Kwa hivyo Kenya mahali iko, wale wanasiasa tuko nao saa hii, na siogopi kusema hata nikiwa nimesimama na yeyote yule, ni kwamba wanajaribu kufanya sisi kutulazimisha tuwe maskini. Ule umaskini tuko nao umepangwa ili huu umaskini ukiwa nao kubaki na group ya watu wachache wenye pesa, ndio wakija wanafanya venye wanataka, na ili akuonesha atafanya venye anataka, anakuja hapa anaweka basi pale, anakuambia kama juzi jana, si president alikuwa hapa, unaitwa Godo, si ndio? Tulikuwa pale Lungalunga, tuli hapa ilikuwa pale Lungalunga, mabasi yalikuwa zaidi ya 6. Akina mama wanaelezwa vizuri, mkifika pale mseme, mfanye vidole namna gani? Viwili. Sawa sawa. Ukiweka vidole mbili umesema nini? Two term. Sasa mama zangu niwaulize, kama wewe ni kiongozi, umepewa nafasi ya kuongoza hii Kenya kwa miaka 5, si ni kweli? Na umekuwa ukiongoza vizuri, mbona uende utafute watu waeke kwa basi ili waje wakujazie uwanja? Nataka tu tuulizane, kwa nini ufanye hivyo? Vizuri, si ndio? Lakini unahitaji wewe ulete watu, uwalipe, uwabebe kutoka mahali mbali ili wajaze uwanja. Kwa nini?
Mambo yako ni mbaya.
Thank you. Kwa sababu hukumfanyia mwananchi kenye ulipaswa kumfanyia, ndio ajitoe mwenyewe nyumbani aje aseme namtaka kumuona rais wa. So kwa sababu hiyo hukufanya, unalazimisha ili media na watu wa TV wakiona waseme, ah, kweli bado ana watu, nyinyi mnasema yule na ana watu, unaona uwanja umejaa. Alafu ndio ufike pale wafanywa nini? Wafanywa nini?
Unaambiwa kwamba fanya kitu fulani.
Unabumulwa. Unafanywaje? Unabumulwa. Kwa hivyo kwanza kabisa serikali imehakikisha wewe una kazi ya kufanya. Kwa sababu kama wewe uko busy, uko na kazi ya kufanya, utatoka tu kwa kuwa watu wanabebwa na basi na wewe ukabebwa. Si ni kweli? Wewe huku nyuma wewe ufuta wako unaharibika. Wewe huku nyuma nini izaitwaje, maembe mwenyewe ukishatengeneza, hata wataka kufanya achari zako, uko busy watengeza maembe yako, kwa kuwa achari tunakuja kuchukua, utakuwa na hiyo muda wewe? Utakuwa na huo muda. Lakini because you are idle, hakuna kitu unafanya, na yeye ndiye amefanya wewe usifanye kitu. Ni kwa mfano, mimi niko na ng'ombe. Hiyo ng'ombe ni yangu. Sawa sawa. Ng'ombe ni ya nani?
Ya kwako.
Ng'ombe ni ya kwangu. Hii ng'ombe ambayo ni ya kwangu iko na maziwa twakamua. Sawa? Hii ng'ombe tukishakamua yale maziwa, nikishakamua yale maziwa, ng'ombe ni yangu, si yako.
Mimi naja nakwambia yule ng'ombe tulikamua maziwa lakini haikutoka. Ya hii ng'ombe tumechukua kwa jirani. Kwa hivyo lazima nikuuzie. Sawa? Mtu anachukua kitu chako, ni haki yako, alafu anakuuzia, alafu anakwambia kwamba mimi unapaswa unishukuru sana wewe. Unajua hungepata zile. Kwa hivyo wewe uliyeketi hapo, wewe wajua haki zako. Kwanza tuanzie hapo. Wazijua haki zako? Kwa sababu kama hujui haki zako, mimi nitakamua ng'ombe wako na nije nikuuzie maziwa. Ng'ombe wa kwako nimemkamua na nakuuzia wewe maziwa. Kwa sababu wewe hujui haki zako. Hatutaki kusoma katiba. Kwa hivyo tumesema magonjwa ni mangapi? Ni matatu. Nani anayakumbuka magonjwa matatu? Ukabila, asante sana. Gonjwa la pili? Gumulo, asante. Gonjwa la tatu?
Kabila.
Hatusikizi na hatujui sera za mwanasiasa. So kuna mithali ya Kiswahili inasema usimwamshe aliyelala. Lakini mimi safari nasema nawaamsha muamke, alafu tukimbie pamoja. Nani mko sawa? Asanteni sana. Sitaki kusahau jambo moja la maana sana. Tuko Mrima hapa, si ni kweli? Si Mrima ndio huwa hapa? Mumejua kwamba Mrima unachimbwa madini, si ni kweli? Mumejipangaje? Ama hamjaipata hata mtu wa kuambia nini kinaendelea? Eh? Mnajua chochote? Hamjui? Nakuuliza wewe, waona hiyo ni ukweli? Mtu akwambia ah, wewe hata usipige kura, hata ishaisha hiyo. Ah, huyo hawezi kushindwa, huyu ashapita. Eh? Basta. Ni ukweli. Sasa yes.
Kidogo nijaribu. Hawa wadogo wadogo huwa si kweli. Lakini tuseme kuanzia president yeye atajiwekelea.
Atajiwekelea.
Na lolote ataamua iwe mbaya mbaya.
Si ndivyo? Kwa hivyo hakuna hata siku moja usiwahi danganywa na mtu ati huyu hatuwezi, huyu hata usipige kura. Huo ni kuuziwa uoga. Ushaiuzia mtu uoga? Hiyo inaitwa kuuzia nini?
Uoga.
Wanasiasa wanatuuzia sisi wananchi uoga. Alafu wewe unabeba, unachukua ule uoga. Ni kama mmefika mahali na mtu mnapigana, si ndio? Yeye afanye mkono hivi. Wewe useme haika, ashanipiga tayari. Amekupiga? Alafu watoka pale wasema mimi nishapigwa. Sasa mkiwa na mtu nani mjinga? Kwa kuwa yeye amekuuzia uoga na wewe ukanunua uka. It is the best system almost in Africa. Nchi zingine zinakuja kutafuta hiyo system, sisi tuko na, kwa sababu ile system tuko nayo, kuiba kura ni kitu ngumu sana. Sema sana.
Sana.
Huu mchezo tumewekwa kwa akili kwamba kura zinaibiwa. Tutoeni. Tutoeni huo mchezo, kwa kuwa huo mchezo ndio unazidi pia kutupoteza. Kwa sababu wewe ukishasema sitapiga kura kwa kuwa huyu ashashinda, sasa si atashinda? Kwa kuwa hukwenda kupiga, kwanza tuanzie hapo. Alafu akishaingia kwa mamlaka akiwa anatesa watu, watu wanapata shida, unasema mlimchagua. Sasa wewe, si ndio? Niko na slogan nasema sauti ya Dzombo, usawa na maendeleo kwa wote. Kwa hivyo mimi nikisema sauti ya Dzombo, mnasema usawa na maendeleo kwa wote. Kwa hivyo niko hapa nikiwa nimejinyenyekeza sana. 2027 Mwenyezi Mungu akitujalia na akiwajalia, munipatie nafasi ya kuwakilisha kama MCA wenu wa Dzombo.
Umenielewa? Nataka kiti gani? MCA, si ndio? Hicho kiti cha MCA huwa uko karibu sana na wananchi. Yaani mimi tutakuwa tuko na nyinyi hapa kwa hapa, na nitawapeleka hatua kwa hatua, ili hata huu mlima wakija kufika kuugusa, uwe zile pesa wanafikiria watakupa si hizo, na nitakuonesha mbinu kadha wa kadha, kadha wa kadha. Na before tufike hapo, pandeni miti, pandeni. Umenielewa? Pandeni nini? Kama uko na shamba lako hulimi, panda nini? Panda hilo shamba miti, kwa sababu wale watakuja kuhesabu nini? Tafadhali tupande miti. Vijana, tupande nini? Miti. Kama baba yako ndio ako na shamba, wewe huna shamba, wewe mwambie baba, nakuomba tu mimi nionyeshe mahali nitapanda nini? Miti. Wewe kaa na shamba, mimi nionyeshe mahali nitapanda miti. Haya, asanteni sana kwa kunisikiliza. Pasta wangu, asante sana kwa kunialika. Mchungaji, nimeshukuru kwa mahubiri yako, na bila kusahau huu mchungaji amesema watu wapenda, na akasema upendo, upendo ndio sifa iliyo kuu. Hizo zingine zote tunaongezea. Kwa hivyo kama kweli tungekuwa na upendo, hatungekuwa Kenya imefika. Kwa hivyo ni kile ambacho tumekosa ni nini? Ni upendo. Tumeshika ubinafsi, tumekuwa sisi ni sisi. Na kitu kimoja ambacho huwa nashangaa sana, hata uwe na pesa ngapi, hautazikwa futi 15. Utazikwa futi ngapi? 6. Sawa? Ukimaliza kuzikwa futi 6, hii mikono hii huwa imeshika zile pesa umetafuta ama magari. Hii mikono inakuwa bila nini? Bila chochote. So ni kitu gani haswa ambacho huwa mwanadamu anafika mahali anasahau? Tukumbushaneni upendo. Kwa sababu kuna mambo ukiwa uko na upendo huwezi kumfanyia jirani yako. Huwezi. Kwa kuwa wewe uko hapo ukijiita Mkristo unasema unampenda Mungu na Mungu humjui. Ama ushaimuona? Lakini jirani yako akikuomba njia, akuombe nini?
Njia.
Unamkataza. Kisa na maana ako na gari na wewe hauna, na hujui kwamba kesho watoto wako watakuwa na nini? Na gari. Tupendaneni. Are we together? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Kuhusu mchango, kuhusu na mimi naheshimu sana Mungu na naheshimu sana wachungaji. Kwa hivyo asanteni kwa sasa, na nimeshukuru sana, mtanionyesha mahali nitoe tu kamchango kangu kenye nimekuja nako, alafu mbarikiwe. Asante.